Na mtazamaji hujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Witi. Na tuanze na taarifa tanzia. Watu 13 wamefariki na wengine kadhaa wakijeruhiwa kufuatia ajali mbaya barabarani iliyotokea karibu na eneo la Kariandusi, Gilgil katika kaunti ya Nakuru kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nairobi. Ajali hiyo ilihusisha matatu ya abiria 14 iliyogongana ana kwa ana na lori na kusababisha vifo hivyo vya watu wote 13 waliokuwa ndani ya matatu hiyo. Hemel Gilda Mugeni ana taarifa zaidi.
Ndiyo mabaki yaliyosalia baada ya ajali mbaya iliyopelekea watu 13 kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa vibaya. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru, Emmanuel Opuru, waliopoteza maisha walikuwa wakisafiri kuelekea Nakuru dereva wa gari hilo alipogongana ana kwa ana na trela moja.
Matatu was overtaking and then it rammed into a trailer head on, causing 13 fatalities on the spot and three others seriously injured. Fatalities have been rushed to Nakuru, no, not Nakuru, Gilgil.
Kwa mujibu walioshuhudia, dereva matatu alikuwa akijaribu kulipita gari jingine, ndipo alipogongana na trela na kuwaua abiria wote waliokuwepo papo hapo.
Mimi nilikuwa nyuma yake, nikaona sitarudishana nyuma. Mwishowe nikaona sasa langu lile ningefanya ni kurusha gari yangu chini, na hata ukiangalia gari yangu hapa imefanya kuguzwa na hiyo matatu.
Subaru ikarudi kwa barabara, ikarudi side yake, Nissan ikashindwa kuingia. Trailer nayo ilikuwa imekuja ikipiga mahoni ikagonga hiyo Nissan, kila mtu akakufa.
Ajali hii inaongeza idadi ya vifo vya barabarani ambayo inaendelea kuongezeka nchini. Tangu mwanzo wa mwezi Agosti, zaidi ya watu 50 wamepoteza maisha kwenye ajali tofauti. Wiki iliyopita, ajali nyingine ya kusikitisha ilihusisha ambulensi ya hospitali ya St Mary's katika eneo la Kimende, kaunti ya Kiambu. Ambulensi hiyo ilikuwa ikisafirisha watu 6 wakiwemo dereva, muuguzi, mgonjwa, mume wa mgonjwa na ndugu wawili kwa shughuli za dharura. Ilipopata ajali kwenye eneo hatari la Kimende, watu watatu walifariki papo hapo. Tarehe 8 Agosti, watu 26 walifariki dunia kwenye ajali nyingine mbaya katika mzunguko wa Coptic, kaunti ya Kisumu. Siku iliyofuata, tarehe 9 Agosti, watu 8 walifariki Kitengela, kaunti ya Kajiado baada ya dereva wa matatu kugongana na lori. Hemenigilda Mgeni, KTN.
Na tunasema makiwa.